Tulipata hela ambazo hatujawahi kupata, tukajenga nyumba haraka haraka, lakini Mungu akitusaidia tulikutana na mamilioni.
Kuja baada ya kukupa unabii ukakutana na mamilioni, mamilioni, mamilioni.
Ndio. Mamilioni. Mamilioni.
Mwaminini Mungu mtakavyothibitika, mwaminini nabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
Oh yes. Ndio. Amen. Mtumishi wa Mungu nabii.
Ndio,
Mama huyo amekuja kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo hii madhabahu inaitetea familia yake.
ndio,
Anasema mara ya kwanza alikuja hapa kwa shida ya mtoto wake. Mtoto wake alikuwa anaumwa sana. Lakini anasema tangu amefika hapo ukamwombea alipopona.
ndio, ndio.
Anasema kule nyumbani na uchumi wake umepona. Kuna nyumba alikuwa hajaijenga kwa muda wa mwaka mzima, lakini na kule uchumi wake umefunguka na ile nyumba ameijenga. Ngoja umshukuru Mungu kwa ajili ya mafanikio yake kujenga nyumba. Amen.
Karibu.
Kanisa. Shalom kanisa. Shalom baba.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi ya kutoa ushuhuda.
Aha.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya ushuhuda huu ambao nitautoa, lakini naona nirudi nyuma kidogo kwa sababu mwaka 2017 nilikuwa na shida.
Aha.
Natafuta mtumishi wa Mungu aniombee, kwa nauza nyumba iliyopo Dareda. Sasa wakati nauza hiyo nyumba ikawa kuna vita kubwa iliinuka, ikawa inazuiliwa. Sasa nikaambiwa chukua hizi namba mpigie mtumishi huyu, mtumishi anaitwa Franki. Mimi nikampigia. Nilipompigia nikaongea naye, akaniambia mama, hiyo nyumba utauza.
Nikwambia wakati nikwambia niko wapi?
Uliniambia niko mlimani, sauti ya Mungu imeniambia nipokee simu, nifungue simu, kuna mtu anapiga sana simu. Na kweli mimi nilikuwa napiga, hapatikani, napiga, sichoki, kila saa napiga. Sasa akaniambia sauti ya Mungu imeniambia kwamba nifungue simu. Kuna mtu nataka niongee, yaani kuna mtu utaongea naye. Wakati tu nimempigia tu nilivyompata akaniambia hivyo. Sasa wakati naongea naye akaniambia mama, hiyo nyumba utauza. Lakini angalia, utakapouza hiyo nyumba utoe fungu la 10. Hata kama utaiuza bei rahisi, toa fungu la 10. Nikamwambia sawa baba. Sasa wakati nimaliza kuongea naye nikapata mteja. Nikauza ile nyumba bei ya shilingi milioni 10. Sasa wakati nimeuza milioni 10, kaenda nyumbani nikamwambia mume wangu ile nyumba nimeuza lakini hela ndio hii milioni 10. Akasema mama nipe hiyo hela. Tukaanza kama vile vurugu fulani hivi. Kama vile shetani sasa alikuwa anataka hii hela isilipiwe fungu la 10. Mama mimi nikasema hapana, kuliko ukafanyia biashara ngoja tu ninunue nyumba nyingine. Nikanunua nyumba nyingine.
Wakati wewe nilikwambia, wakati usimalizie unabii, nikwambia kwamba ukishauza usipotoa fungu la 10
Ukasema usipotoa fungu la 10 hiyo nyumba haitakuwa ya kwako, itapotea. Hii hela itapotea.
ukienda kununua nyumba nyingine.
Maana nikakwambia nikiuza hii nyumba nanunua nyumba nyingine.
Nikwambia nyumba itapotea usipotoa fungu la 10.
Ukaniambia nyumba itapotea. Ndio. Sasa alivyoniambia hivyo, wakati sasa baba anataka kupeleka ile kwenye biashara, mimi nikasema itapotea, ndio hiyo imeshatabiriwa, itapotea kweli.
Ehe,
Sasa nikazuia kwenda kununua nyumba nyingine. Kweli niliponunua ile nyumba, nilinunua mwaka 2017 hiyo hiyo, nikahamia hapo. 2022 zikaanza vurugu mwaka jana.
mwaka jana. Ehe.
Mwenye nyumba akasema nataka nyumba yangu. Nikamwambia nyumba ya nini wakati ulishaniuzia? Akasema nataka nyumba yangu. Akawa mara sehemu ya choo anauza, mara ananifungia njia. Mimi nikamwambia kwanza sitaki, chukua nyumba yako. Mimi nikahama, nikasema naenda kupangisha, Mungu atanisaidia. Sasa wakati nimehama nikakumbuka unabii. Nikasema Mungu wangu, yule mtumishi aliniambia nyumba itapotea. Nigani moyoni tu nikasikitika, nikasema sasa nitafanyaje? Nikamwambia mume wangu kweli mimi niliambiwa na mtumishi tusipotoa fungu la 10 hii nyumba itapotea. Akaniambia sasa mama, ndio unaitoa kirahisi. Nikamwambia itoa kirahisi kwa sababu ilishakuwa unabii. Tukaanza kupanga. Sasa mwaka huu wakati mtoto ameanza kuumwa, mimi nikawa naambiwa mpeleke mtoto kwa Nabii Frank. Mimi nikawa naogopa. Nikasema mimi siendi kwa Nabii Frank, hanijui, lakini niliongea naye kwenye simu, nishamdanganya. Sijalipa fungu la 10. Tena aliniambia usilipe, sio kwamba ulipe kwangu. Aliniambia peleka kanisani unapoabudu, mahali popote moyo utakapojisikia. Wewe kutoa, sikwambii unipe mimi. Aliniambia kabisa hicho. Lakini mwaka huu mtoto alipoanza kuumwa sasa, niko nyumba ya kupanga, nilikuwa napambania ninunue nijenge nyumba yangu. Mtoto alipoanza kuumwa, sauti ikaniambia ule unabii wa Franki umetimia kwako. Lakini sasa napigiwa simu, mpeleke mtoto kwa Franki. Nikapewa kabisa namba na rafiki yake na mtumishi. Akaniambia chukua hizi namba, anaitwa mchungaji.
Akaniambia chukua hizi namba za Frank, mimi nikachukua, nikaziangalia, nikanyamaza. Nikaja hapa Babati, nikaenda. Nilipoenda huko kwa yule mtumishi mwingine, naogopa kuja hapa. Mtoto akaombewa, tukarudi nyumbani, lakini mtoto akazidiwa. Sasa ile siku nakuja Dodoma. Naenda Dodoma, simu ziliingia tatu. Kila mtu kwa Nabii Frank.
Akamwambia nenda, simu zimelegeza, nikamwambiaje?
Watu watatu wananipigia simu. Yaani tu wananiambia hicho ni kitu kidogo tu, lakini watu wenyewe nao ukiwaangalia wenyewe bado wanakunywa huko baa.
Wanakwambiaje?
Nenda kwa mtumishi Frank, hicho ni kitu kidogo tu.
Wako wapi hao watu?
Wako hapa hapa Babati.
Na wanakunywa pombe.
Wakasema sisi tuliambishaambiwaga kwamba hata kama unakunywa pombe mimi sikuzuii, wewe njoo kwenye huduma. Kwa hiyo wewe nenda tu. Wakasema ule Frank hana shida, wewe nenda tu. Sasa mimi sijawaambia kwamba nina nani nishapotezeaga fungu la 10.
Ehe.
Sijawaambia. Basi mimi nikaja hapa sasa, nimekuja hapa nikawa naogopa. Natetemeka, nimekaa pale nyuma, kweli mtumishi ukanitabiria. Ukaniambia mama, mtoto wako ile mtoto alikuwa anaumwa. Na kabla sijaingia hapo nikasema Mungu, kama ni mtumishi wako kweli naomba anione. Naomba anione. Nikawa naomba rehema kwa ajili sikutoa ile fungu la 10 kwa sababu yale
Ukawa unaogopa?
nikawa naogopa kuja kwa sababu yale maneno ya kinabii yaliyotamkwa kwangu yametimia. Sasa nikajua nabii atanijua, nikawa naogopa. Nilipofika pale akaniita. Kweli nilikuja kwa uoga mkubwa sana. Lakini nikapiga tu magoti hapa nikasema, Mungu akiniambia ile fungu la 10 iko wapi? Nikasema Mungu wangu nisaidie. Kweli mtumishi akaanza kuongea habari ya mwanangu na mwanangu akapona akafunguliwa.
Mtoto wako alikuwa nini?
Mtoto alikuwa kichaa.
Akapona kichaa.
Akapona kichaa.
Ulimleta mwezi wa ngapi?
Nilimleta alikuwa ni mwezi wa 8 mwishoni.
Juzi juzi.
Ndio.
Ehe.
Sasa hivi amepona kabisa. Na tulivyorudi nyumbani mwezi huu wa 10, baada ya kuomba rehema, nikaja tukaanza ujenzi.
Kabla ya ujenzi kuna neno lilikupa la unabii juu
Ndio ulipa neno la unabii ukaniambia uchumi wako kuna ukuta mkubwa umesimama katika uchumi wenu, mnapanda kidogo mnashuka, mnapanda kidogo mnashuka.
ya uchumi. Ehe.
Kwa hiyo nilipofika nyumbani nikamwambia mume wangu, hii hapa tumeshapewa, tuanze kuishambulia sasa, kuvunja ukuta unaozuia uchumi wetu.
Ehe.
Tukaanza kuvunja, tukaanza kuvunja, Mungu akatusaidia, ni hela zilimiminika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipata hela ambazo hatujawahi kupata, tukajenga nyumba haraka haraka.
Ngoja. Ngoja. Mlitoka mwezi wa 8 hapa baada ya mtoto kupona.
Mwezi wa 8, mwezi wa 9 tulihudhuria hapa. Ile mwezi wa 9 ile siku ya nanili, ile siku ya kuchukua maji ya uponyaji, maji ya nini?
Baada ya kuchukua
Tulivyotoka hapa tumefika kule sasa. Mungu alitujalia, tulikuwa tunauza, milango ilifunguka sana.
mkapata pesa namna gani?
Tulipata pesa hata tulikuwa tuhesabu, tukipata tu tunanunua cha ujenzi.
Mkapata hela ambayo hamjawahi kupata.
Hatujawahi kupata.
Na wakati huo mpango wa kujenga mlikuwa nao.
Hatukuwa nao, ile zilikuwa zinaishia kwenye matibabu ya mtoto. Yaani sasa mimi naenda kwenye matibabu, labda tumeshaenda Singida kwenye matibabu huko mkoani. Tusharudi tunatembea kwenye maombi. Sasa kile tunakoenda tunaenda na watu wanne watatu kwa ajili ya kunisaidia mtoto. Kwa hiyo nawalipia nauli.
Walikuwa kwa sababu alikuwa anashikwa.
Kwa sababu binti alikuwa anavurugu sana. Alikuwa anavurugu, anakimbia, anapiga, mara anavua nguo. Kwa hiyo wakati mwingine kaka zangu walikuwa wananisaidia sana, nikawa zile hela nawalipia nauli. Sasa mtu ametoa muda wake, aanze kutoa tena hela zake kwanza anaweza akanikimbia. Kwa hiyo ndugu, yani hela nyingi tulikuwa tukipata zinaenda kwenye matibabu, lakini sio nyingi kivile, 500,000, 300,000, 200,000 inaishia huko. Lakini Mungu akitusaidia tulikutana na mamilioni.
Baada ya kukupa unabii ukakutana na mamilioni, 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 mamilioni.
Ndio. Mamilioni, mamilioni, mamilioni.
Mwaminini Mungu mtakavyodhibitika.
Oh yes.
Mwaminini nabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wa nabii ambaye ametufungua kiuchumi, amefungua hata maisha yetu kiujumla, kiafya, hatujaugua ugua tena. Hata watoto wangu hawajaugua ugua tena toka tumetoka hapa na nyumba.
Nyumba kwa kutoka mwezi wa 9 mkajenga nyumba ikafikia wapi?
Yaani nyumba sasa hivi ninavyoongea mtumishi, tumeshapaua tayari. Milango tu bado kwenda kupachika milango.
Tayari ipo.
Tayari na iko kwenye simu hapa.
Na iko kwenye simu hapa.
Ndio.
Hebu tuonyeshe ile jumba hapo.
Oh yes.
Mambo makubwa.